Hakuna kitu kinanifurahisha au kimenifurahisha leo kama ndugu zangu wa Kenya. Wakenya leo mmenichekesha na mmenifurahisha sana. Yaani nimecheka sana. Nimeingia mtandaoni nimekuta Kenya, serikali ya Kenya imeenda kuvamia ofisi za Freemason, inawadai kodi, hawajalipa kodi. Nimecheka vibaya mno. Sasa wewe ndugu yangu ambaye uko hapo mtaani unahisi maisha yako ni magumu, ukijiunga Freemason ndio utakuwa na maisha mazuri. Freemason wenyewe tu wameshindwa kulipa kodi. Masuala ya Freemason sio nini, hakunaga vitu vya hivyo, hakunaga Freemason. Freemason ni taasisi kama taasisi zingine, ni matakataka tu, ni mafala kama mafala wengine. Acheni kudanganywa, oh, ukijiunga Freemason utakuwa tajiri. Utajiri huko ndani yako, hauko Freemason, hauko Illuminati. Hivi vitu si Illuminati, si Freemason, ni takataka tu. Yaani hata usijichanganye. Au Freemason wenu wa Kenya, Freemason wa Kenya waje niwape tu pete yangu moja hii hapa. Hii pete yangu moja ina thamani ya dola 10,000. Wanaweza wakalipa hiyo nini? Wanaweza wakalipa nini inaitwa tax. Hii hapa. Hii dola 10,000 ukichanganya na hii dola 20,000, dola 30,000, dola 40,000, dola 50,000, dola 60,000, dola 70,000. Hizi hapa dola 70,000 nimezishika mkononi. Haya, ukija hii hapa, hii hapa ni dola 15,000, dola 70,000 na dola 85,000 hapa pap. Ukija hii hapa dola 5,000 inakuja dola 90,000 ambayo kwa pesa ya Tanzania ni kama milioni 300. Pesa ya Kikenya ni kama milioni ngapi? Milioni kama mbili, milioni kama mbili na point. Hii hapa nimeshika mkononi. Milioni 90,000. Alafu Freemason wenu wanadaiwa kodi. Kawa pumbavu. Alafu kuna fala mmoja yuko kijijini eti anahisi akijiunga Freemason ndo atakuwa na hela. Hela ziko ndani yako na maisha na mazingira unayoishi. Ni wewe kujitambua. Ujue uwezo wako ulio ndani yako ndio utakuwa tajiri. Utajiri hakuna mtu atakaye kufanya uwe tajiri.